Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi kama ndugu zenu wasimamizi wa msikiti wa Jamia, leo ni siku ya huzuni kubwa sana, kwa sababu tumeondokewa na moja katika nguzo zetu, na sio Jamia peke yake, lakini ni maratibu wa msikiti huu na umma wote. Mimi nikisimama hapa kwa niaba ya wasimamizi wa msikiti huu natangaza kwamba sisi turadhi na shekhe, kwamba shekhe ameondoka, tuko radhi na yeye. Ningependa kusema kauli ambaye mwenyekiti wangu Sheikh Muhammad Osman Warfa anasema, na nitasema kwa Kiingereza alafu nitafsiri, kwamba Sheikh for 27 years gave stability to this mosque. Na tunajua sisi kheri ya amani. Sheikh kwa miaka 27 aliupa msikiti huu amani na nguvu. Sheikh Osman Warfa alikuwa akituambia wakati wengine walipokuwa kikimbia, wakati msikiti huu ulikuwa katika hatari, Sheikh akasimama na sisi. Na mimi pia namshukuru Allah kwamba matakwa ya Sheikh yametimia. Katika wasia wake wakati Sheikh yuko Mombasa, alihusia kwamba aswaliwe katika msikiti wake wa Jamia. Na mimi natoa kauli moja tu kwamba watu wema mpaka katika mauti yao wanataka kuwa kudwa, wanataka kuwa mfano mwema. Jamaluddin yuko hapa, alimwambia Sheikh Jamaluddin kwamba mimi nikifariki Mombasa nataka niswaliwe Masjid Jamia. Halafu baadaye walipokuwa wamekutana na watoto akasema la, mimi mwenyewe nimesimama na nimetangaza kwamba mtu akifariki afariki pale, azikwe pale anapokufa. Vipi mimi leo nife Mombasa halafu nizikwe Nairobi? Kwa hivyo nipelekeni Nairobi, Mungu akinipa hatua nife Nairobi, niswaliwe katika msikiti wangu Nairobi. Na alhamdulillah, na Sheikh ameondoka kama tulivyotaka sisi. Jamia tulisema Sheikh atabaki kuwa imamu wa Jamia mpaka pale ambapo Allah mwenyewe atakapoamua. Na alhamdulillah anaondoka akiwa bado ni imam wa msikiti huu. Wa jazakumullahu khairan.
Jazakallahu khairan wa barakallahu.